Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wetu wa Raya Online TV. Kwanza tunapenda kuwaomba radhi ndugu zetu kwa siku nyingi ambazo hatujaweza kuonekana katika vipindi vyetu mbalimbali kutokana na sababu za kiufundi. Sasa leo hii tumerudi tena ndugu zangu katika mchakato wetu ule ule wa kukumbushana katika masala mbalimbali ya kheri, katika malengo yetu ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu kutuleta duniani kuja kujifunza baadhi ya mambo na kumjua Mwenyezi Mungu zaidi. Sasa hivi tumewaandalia kipindi kizuri kabisa ndugu yetu mtazamaji na ndugu zote wote mlipo popote, watazamaji muona ndani ya nchi na nje ya nchi. Leo tumewaandalia kipindi kizuri kiendacho kwa jina Kalima ya Ukhti. Kwa hivyo Kalima ya Ukhti ni kipindi ambacho kitakuchambulia mambo mengi sana. Utakutana na watu mbalimbali, nikiwemo mimi mwenyewe Ukhti, wakiwemo na watu wengine. Hichi ni kipindi maalumu ambacho tumekiandaa kwa ajili ya kukumbushana. Leo tunakumbushana ndugu zangu katika imani swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuhama, tunaenda pale pale ambapo sisi lengo letu la kuumbwa ni kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lengo letu la kuumbwa sisi ni kuja duniani kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, moja kwa moja tunaingia katika mada. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaingia moja kwa moja katika mada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi, lengo la kuumbwa sisi ni kufanya ibada, na lengo kubwa tumtumikie yeye Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata kheri katika dunia yetu na akhera yetu. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal ins illa liyabudun. Mungu hakuumba majini na binadamu, sote tumwabudie yeye. Kwa hivyo natakiwa ndugu zangu, lengo la kuumbwa kwetu sisi ni kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio lengo kuu la kuumbwa kwetu sisi. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni vice versa. Hatuwezi kuabudia Mwenyezi Mungu, tunaabudia viumbe. Sasa leo napenda nikumbushe nafsi yangu sambamba na kukumbusha nafsi yako mtazamaji wangu mpenzi, swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo ambalo tunataka kulizungumzia ni hapa mbele ya macho yako unaona kuna vitabu vitakatifu, kuna Qur'ani tukufu ambayo ni uongofu na ni mwongozo katika maisha yetu. Lakini sasa hivi imekuwa ni vice versa. Hatuongozwi na Qur'ani, tunajiongoza sisi wenyewe. Na ndio maana tumekuwa tunapata mitihani mingi sana, tunapata misukosuko mingi sana kwa kuwa hatuongozwi na Qur'ani. Qur'ani inatuongoza sisi, ndio mfumo wetu wa maisha yetu. Lakini tumeiacha Qur'ani na ndio maana tunapata misukosuko. Sasa hivi Mwenyezi Mungu anatuletea mvua ni za adhabu, upepo wa adhabu, yani imekuwa ni mtihani juu ya mtihani. Hususan leo hii baada ya kukaa chini tukaisoma Qur'ani, kwa sababu ndio mwongozo wa maisha yetu, lakini tunaacha kuisoma Qur'ani, tunaacha kuhifadhi Qur'ani. Leo imekuwa tuko busy na maisha ya dunia. Tumetengenezewa simu hizi, imekuwa ndio watu wako busy mitandaoni, hawana muda watu kusoma Qur'ani, hawana muda watu kuhifadhi Qur'ani. Jamani, tuhifadhini Qur'ani kwa sababu Qur'ani ndiyo maneno ambayo sisi yatatupa sisi mwongozo, na ndio maana sisi tumekuwa leo hatuna kujitegemea sisi na kujitegemeza kwa Allah zaidi ya maisha ya dunia. Tujitegemezeni kwa Allah kwa sababu yeye Allah ndio alotuumba sisi na akatupa kitabu cha Qur'ani kama ni uongofu. Lakini leo hii watu, Mungu anasema katika Qur'ani, aya ziko nyingi nyingi. Mungu anasema katika Qur'ani msisengenyane, watu wanasengenyana. Mungu anasema katika Qur'ani watu wasizini, watu wanazini. Mungu anasema katika Qur'ani watu wasiibe, watu wanaiba. Mungu anasema katika Qur'ani watu wasidhuriane wenyewe kwa wenyewe, lakini watu wanadhuriana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo hii ni hatari sana. Na ikumbusha nafsi yangu sambamba na kukumbusha nafsi yako, hususan wewe mwanamke wa Kiislamu. Leo hii mwanamke wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu amekuthamini mpaka siku ya kufa kwako. Umeona? Lakini leo hii wewe unashindwa kuangalia thamani ya maisha yako, thamani ya ule ubinadamu wako ulioumbwa. Leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia wanaume wainamishe macho yao. Lakini sasa hivi wanaume wanashindwa kuinamisha macho yao. Sababu gani? Watoto wa kike mnavaa nguo za uchi. Umeona eh? Watoto wa kike sasa, watoto wa kiume na sasa hivi wanapotembea mabarabarani wanaweza wakagongwa na mabodaboda wakisema wainamishe macho. Sasa hivi hali imekuwa ni mbaya. Kwa hivyo naihusia nafsi yangu sambamba na nafsi yako. Wewe mwanamke wa Kiislamu unajiweka mitandaoni na kujivua nguo zako. Mwanamke ana thamani. Ukimwona mwanamke anajitoa thamani yake, yeye akili yake kidogo anabidi akaichunguze vizuri. Kwa hivyo lazima ujithamini wewe kama ilivyokuthamini Qur'ani. Qur'ani imekuthamini wewe ni mwanamke. Lazima ujithamini na wewe mwenyewe pia. Kwa Hivyo jitahidini ndugu zetu muisome Qur'ani. Unapojikita katika Qur'ani, wewe huwezi ukakaa chini ukamsengenya mtu, wala huwezi ukamfanyia mtu dhulma, kwa sababu Qur'ani ndio uongofu wa mambo yetu sisi. Qur'ani haijaacha chochote. Kwa hivyo lengo natangaza tuisome Qur'ani na tuweze kuihifadhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameihifadhi Qur'ani na mpaka leo sisi ipo Qur'ani. Kwa hiyo tuisome Qur'ani na tuendelee kuihifadhi. Kutokana na nini? Ndio malengo ya kuumbwa kwetu sisi. Tumsome Allah amesema nini? Umeona leo watu wanahifadhi tamthilia. Leo watu wanahifadhi tamthilia kuliko kuhifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo sasa hivi watu ili wapate riziki ya maisha, anaona bora waanze kuchekesha. Kuna vitu yani sasa hivi kuna hizi vikundi vingi vingi vya kuchekesha. Mtu anajitoa akili, mtu mzima na fahamu zake, anajitoa akili, anajitoa fahamu, lengo apate riziki. Jamani, riziki iko kwenye Qur'ani. Kila kitu kipo kwenye Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Talaka, Mungu anasema man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi Mungu anatosha. Lakini watu wengi wa zama hizi hawamtegemei Mwenyezi Mungu. Leo mtu anaona bora mtoto wake amuhifadhishe upuuzi. Watoto wengi leo chunguzeni, wanahifadhisha upuuzi, lengo watapate riziki. Riziki itatafutwa kwa njia za halali, sio kwa njia ambazo hazina uhalali. Leo watoto wadogo wanahifadhishwa matusi, wanahifadhishwa vitu vya ajabu kuliko kuhifadhishwa Qur'ani. Tuwahifadhisheni watoto wetu Qur'ani. Tunaambiwa fa inna hamaratal Qur'anu fi dhilli arshillahi, mwenye kuhifadhi Qur'ani atakuwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Lakini leo hii tumeshindwa kuhifadhi Qur'ani, na ndio maana tumekuwa tuna mabalaa. Tumeacha Qur'ani. Qur'ani watu hawaisomi. Leo tunaizungumzia Qur'ani katika kipindi cha Kalma ya Ukhti, tunaizungumzia Qur'ani kwa sababu Qur'ani ndio mfumo wa maisha yetu. Qur'ani ndio kila kitu. Lakini leo hii mtu akishakuwa mtu mzima tu tayari hawezi kuisimamia Qur'ani. Sawa? Watoto wetu wanaosoma akishafika la saba tu tayari anaachishwa madrasa. Jamani, Qur'ani tuisome Qur'ani na tuweze kuihifadhi, ndio tutanusurika na maisha haya ya dhiki ya dunia. Na mpaka sasa hivi mkitaka kuchunguza, zimekuwa dhiki zimetawala duniani kote, misukosuko. Na Mungu amesema katika surati Bakara aya 155, Mungu alisema atatujaribu kwa hofu na njaa na misukosuko. Kwa hivyo lazima tutajaribiwa sisi. Kwa hivyo kikubwa tukae chini tuisome Qur'ani na tuihifadhi, na sisi pia tutapata rehma. Tutakapohifadhi Qur'ani tutabarikiwa na Mwenyezi Mungu na tutapata rehma, na hata maisha yatakuwa ni mepesi upande wetu. Lakini maisha yamekuwa ni ya dhiki kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi. Pia ukiwa mbali na Mwenyezi Mungu ukazipuuza aya zake, atakupa maisha ya dhiki. Na ndio maana dhiki zimekuwa nyingi sasa hivi. Watu wana dhiki mtindo mmoja. Umeona, mtu yupo tajiri hajielewi, maskini hajielewi, imekuwa ni mtihani. Msiba jumlisha msiba, unapata mazishi. Kwa hivyo cha msingi ndugu zangu, tumcheni Allah ukweli wa kumcha. Mwenyezi Mungu atujalie ucha Mungu, atujalie mwisho mwema na tuweze kuisimamia Qur'ani. Qur'an ndo kila kitu. Mitandao haitupeleki popote. Na unakufa unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu uko peke yako na nafsi yako. Hauendi na shekhe, hauendi na ustadhati, hauendi na kiumbe yote, unakwenda na amali zako. Na pia nasaha zingine, watu tusipende kuvamia vamia mambo ya mitandaoni. Viongozi wetu wa dini sasa hivi imefikia hatua wao wenyewe kwa wenyewe wanapigana maradi mitandaoni, wanasemana mitandaoni. Imekuwa ni msiba jumlisha msiba. Wameacha mfumo wa maisha kitabu chao. Kitabu hichi tumekiacha, na ndio maana tunapata misukosuko mingi. Umeona? Kwa hiyo na mtu mwingine akiona tu ugomvi mtandaoni naye anaingia bila kujua umeanza wapi, umeishia wapi, anaingia moja kwa moja. Sasa kama viongozi wa dini wao kwa wao wanapigana maradi, wanasemana mitandaoni, hawa watu wa chini wana hali gani? Kuna watu hawajui swala, kuna watu hawajui kukoga, kuna watu hawajui majosho yao. Lakini leo watu wakae chini wafundishe dini ya Mwenyezi Mungu. Leo watu wao ndio viongozi wa dini, wanajibizana mitandaoni tu. Yaani sasa hivi ukitaka kusengenyana mitandaoni tu. Sasa huu ni msiba. Kila mtu atakiwa aseme na nafsi yake. Huu ni msiba. Wewe unayepambana mitandaoni unakwenda kaburini peke yako. Wewe unajibizana ujinga na watu mitandaoni unakwenda kaburini peke yako. Na saha zangu dada yenu kama Ukhti Raya, na kwenye kipindi hichi cha Kalima ninaikumbusha Qur'ani. Tuisome Qur'ani, tuihifadhi Qur'ani, na yenyewe itatuhifadhi sisi katika dunia na akhera yetu pia. Kwa hivyo kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.